Ujambo na karibu kwenye kurasa za magazeti, mtazamaji wetu wa Mandai Online TV, ili tuweze kukusomea vichwa vya habari ambavyo vimepewa kipaumbele kwenye magazeti ya hapa nyumbani leo. Jina langu naitwa Billy Daima, na bila kupoteza wakati nianze kulisoma gazeti la Mwananchi ambalo ukurasa wake wa mbele limeandikwa mwongozo bima ya afya mjadala, wataka wagonjwa waendelee kupewa dawa na vifaa tiba maduka binafsi. Serikali yafunguka juu ya hilo, yaendelea kusisitiza ilichokisema. Katika gazeti hili utafahamu habari hiyo kwa kina zaidi. Lakini shilingi bilioni 8 kusomesha madaktari bingwa, habari hiyo nayo utaipata ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi. Gesi inavyobana matumizi na kufungua fursa, habari hiyo utaipata ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Mwananchi. Watu 6 wa familia moja wauawa Kigoma, habari hiyo nayo utaipata kwenye gazeti hili la Mwananchi. Na nikiliacha gazeti hili na lisoma gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lenyewe ukurasa wake wa mbele leo limeandikwa tukta na waajiri wavunja ukimya kikokotoa kipya. Habari hiyo utaipata ukurasa ni ule wa pili wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini mtuhumiwa ubakaji awatoroka askari akipelekwa polisi. Mtuhumiwa wa ubakaji awatoroka askari akipelekwa polisi. Katika gazeti hili utafahamu habari hiyo, ukurasa ni ule wa 3. Lakini 7 wapoteza maisha gari likigonga mkokoteni. Habari hiyo utaipata ukurasa ule wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Lakini Mwinyi atoa fursa madhehebu bora kuwekeza Zanzibar. Mwinyi atoa fursa madhehebu bora kuwekeza Zanzibar. Gazeti hili la Nipashe ndivyo nahitimisha na habari hiyo, lakini nikiliacha nalisoma gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe leo limeandikwa serikali yapewa 5 uhifadhi wa Loliondo, taasisi na wadau wahimiza uwiano na matumizi sahihi ya ardhi uzingatiwe kwa maslahi ya taifa, na wataja umuhimu wake kitamaduni na kiasili. Katika gazeti hili ukurasa ni ule wa 4 utafahamu habari hiyo kwa kina. Mkokoteni wa ng'ombe washiriki kuua watu 6, habari hiyo utaipata ukurasa ni ule wa 4. Lakini pia ipo habari inasema ushirikiano wa Hamburg na jiji la Dar es Salaam kudumishwa. Habari hiyo nao pia imeandikwa ukurasa ule wa 4 wa gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari nyingine ni Mgeja na askofu wateta kuhusu amani nchini. Mgeja na askofu wateta kuhusu amani hapa nchini. Ni askofu yupi huyo? Katika gazeti hili la Majira utafahamu habari hiyo. Nikiliacha nitupie jicho gazeti la Uhuru ukweli daima, lenyewe leo likiwa limeandikwa uwekezaji na biashara vya mpaisha Rais Samia Suluhu Hassan. Nchi za Afrika zahimizwa kujifunza Tanzania kutokana na kasi ya mafanikio ya serikali ya awamu ya 6. Ukurasa ni ule wa 4 utafahamu habari hiyo kwa kina zaidi. Lakini Dr. Kikwete apewa tuzo. Katika gazeti hili ukurasa wa 2 utafahamu Dr. Kikwete amepewa tuzo gani. Ipo habari pia inasema watu 6 wa familia moja wauawa kikatili. Ni habari ambayo imetokea huko Kigoma. Lakini pia Dr. Mwinyi awakaribisha Bohora kuwekeza Zanzibar. Katika gazeti hilo utafahamu habari hizo kwa kina zaidi. Na hivyo ndivyo ninavyohitimisha kurasa za magazeti leo. Hakikisha kwamba upitwi na nakala yako.